Naam, nimeweza kusogezea somo ambalo litaweza kusaidia kama upo katika ndoa au kama upo katika mahusiano. Wanawake wengi wameweza kujikuta wakiwa wanapoteza ume zao pamoja na wenza wao kutokana na kufanya tendo la ndoa au kutokana na kutojua jinsi gani ya kuweza kufanya tendo la ndoa. Na nimeweza kusogezea somo ambalo litaweza kukufanya uweze kumfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi endapo ukiwa unashiriki naye tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna namna ya kuzungusha kuma UBOO ukiwa kwenye kuma yako. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba ni namna gani ambavyo utaweza kufanya ili uweze kuzungusha kuma yako na UBOO ukiwa katika kuma yako, na hali hiyo itamfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi. Na wanawake wengi wamejikuta wakiwa hawajui jinsi ya kutombana, na hali hiyo imewafanya wanaume waume zao wa kutoka nje ya ndoa na kwenda kutafuta mafundi. Hivyo leo nimeweza kusogezea somo ambalo litakusaidia wakati ukiwa unatombana. Ni vyema kutambua UBOO ukiwa kwenye kuma yako, hakikisha unakuwa unaubana kama unapokuwa unabana mkojo. Unapokuwa unafanya hivi, itamfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi, na hali hiyo itamfanya mwanaume kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hii ni mbinu mojawapo ni muhimu sana kuweza kuifanya ili mwenza wako aweze kupata raha zaidi. Kama utahitaji ushauri pamoja na video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kufanya tendo la ndoa, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia mafunzo mbalimbali ambayo yataweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Kwani vyema zaidi kutambua kwamba hili ni funzo ambalo litaweza kukufanya mwanaume aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa naye unashiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hii ni mbinu mojawapo muhimu sana kuweza kuifanya wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mume wako aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni muhimu sana kuweza kuifuata ili nyote kwa pamoja muweze kupata raha.